Mwanaume huyu alimuoa dada yake mwenyewe, sio masihara, mke wake ni dada yake, na waliligundua hilo wakiwa tayari wameshachelewa.
We can't leave each other. It's not our fault, baby. Understand that.
We are siblings.
Brian alipokuwa mtoto, baba yake aliwatelekeza, akalelewa na mama yake pekee. Alipofika chuo kikuu, alikutana na msichana mrembo aitwaye Brianna. Walianza mapenzi ya ghafla, walifanana sana kimaumbile na hata majina yao pia yalikuwa yakiendana. Wakaamua kuishi pamoja, na hivi karibuni Brianna aliweza kushika mimba. Walipokuwa wakisubiri mtoto wao wa kwanza, kila kitu kilikuwa kikienda vizuri. Lakini siku moja Brianna alipokuwa akipitia simu yake, aliona picha ya baba yake na kumwonyesha Brian. Hapo ndipo alipogundua kuwa huyo baba ndiye pia baba yake Brian. Ni hali ya kushangaza na ya kutisha kweli. Mapenzi yao yalikuwa tayari yameshashamiri. Walijikuta wakiwa wamenaswa kwenye hali ambayo ni ngumu sana kutoka. Wanaendelea kupendana na hawana mpango wa kuachana, lakini jamii inawahukumu vikali. Je, hili ni kosa lao? Mimi siwezi kuwahukumu. Usisahau kusubscribe.